Ni kafika kwenye kamji fulani kadogo, akaona kanisa, akaenda pale. Mchungaji akakaona kale katoto, kutoka wapi? Kanasema sijui wapi huko. Mama yako yuko wapi? Akasema yuko sijui wapi huko. Na kamechoka, kana njaa. Baba akamhurumia yule mtoto, akaenda naye nyumbani, akamwomba mke wake wamuoshe, wamhudumie yule mtoto na kupona. Basi akawa hana pa kwenda, ndio amefika. Ni mtoto wa mchungaji sasa. Mchungaji akajitoa kwa moyo kumpe. Sasa siku moja wakaja watumishi wa Mungu wa mishonari kutoka Nairobi. Wale wa mishonari walipofika wamehudumu pale, baadaye wameenda nyumbani kwa mchungaji. Mchungaji akawaeleza habari ya watoto wake na huyu mwingine wa kuokota. Wale wa mishonari wakahuruma, wakasikia huruma, wakasema, mchungaji, mtoto huyu tunaomba utupe, sisi tutamlea na kumsomesha. Akachukua yule mtoto wakaenda naye mjini Nairobi, wakamwingiza shule nzuri, akasoma akamaliza hivyo kidato cha sita wakati ule wa zamani, wakampeleka Marekani, akasoma shahada ya kwanza, ya pili, akarudi akapata kazi. Sasa alikuwa ni mheshimiwa, lakini alikumbuka mama yake, kwa sababu ameokoka, akasema nitarudi tena, safari hii naenda samehe mama yangu na yule baba wa kambo. Kaondoka na Land Cruiser yake, kata mbuga kata mbuga, mpaka fika huko porini. Anashuka pale nyumbani, kwanza hawamtambui. Anamwita mama yake, anashangaa, anasema mimi ndio mwanao fulani. Yule mama aliposikia mumeo alitimuka mbio kwenda vichakani, akasema tuwezi. Akasema jamani, niitieni waambie sijaja kuwakamata kuwapeleka jela. Walikusudia mabaya, Mungu wangu alikusudia mema. Maisha yake yalikuwa na kusudi. Maisha yenye kusudi siku zote ni maisha yenye baraka. Bwana anamwambia nabii Yeremia katika Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5, Bwana anamwambia Yeremia kwamba alimjua akiwa tumboni mwa mama yake, hata kabla hajazaliwa alimtenga na kumchagua na kumfanya kuwa nabii wa mataifa. Kuwa nabii kwa Yeremia hakukuwa bahati mbaya. Kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu hakukuwa bahati mbaya. Maisha yake yalikuwa na kusudi. Maisha yako yana kusudi. Bwana asifiwe. Napotafakari maisha yangu mwenyewe, ninaporudi nakumbuka nilipokuwa mdogo, nafikiri nilikuwa na miaka 6, kwa nimetoka cheza mpira mbali huko, nikarudi nikakimbia kwenda nyumbani, maana nilikuwa nasikia kiu. Nilipofika nilikamata kikombe cha maji mara moja nikabugia, na maji yakaingia njia ya hewa, nikaanguka pale pale. Yalitokaje yale maji? Nasikia watu huwa wanakufa, ila mimi sikufa. Ninazinduka ni kilio tayari, lakini Yesu alinitoa kwa wafu, kwa sababu maisha yangu yalikuwa na kusudi. Na Mungu anapoita maisha yenye kusudi, anaweka na vitendea kazi vya kulitimiza kusudi lile. Bwana za majeshi, Roho wa Mungu akawa juu yake.
Kumbe alikuwa jemedari mwenye nguvu isiyokuwa ya kawaida. Wakati watu wale wakiwa na shida, wamevamiwa na adui, walienda kumwangukia Yefta Mgileadi, yule mtu mwenye maisha yenye kusudi. Hata kama amezaliwa kwa namna gani, Mungu hajali, maisha yako yana kusudi jioni hii ya leo. Haleluya, haleluya. Na ndipo wana wa Israeli wa Biblia inasema wakafanya dhambi, taifa likajikuta kifungoni miaka 40. Miaka 40 Mungu akaona huruma kwa ajili ya watu wake, akaamua kuandaa mtu mwenye kusudi. Walikuweko watu wengi tu, wengi wengi tu, lakini malaika wa Bwana akaenda kwa mke wa Manoa akamwambia, wewe mwanamke ni tasa, huzai, lakini Mungu anasema hivi, utabeba mimba, utazaa mtoto mwanamume, jina lake ataitwa Samson, na mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yake, na nywele zake zisinyolewe, wala usiguse kilicho najisi. Mungu amemweka mtoto huyu kwa ajili ya kuokoa taifa la Israeli. Ni mtoto aliyezaliwa akiwa na kusudi la Mungu la kutumiwa na Mungu kwa namna ambayo siyo ya kawaida. Ameambiwa atakuwa mnadhiri wa Mungu. Unajua siku hizi watu wazungumza juu ya upako, wanaongea tu, njoo kuna upako unauzwa shilingi 100,000, unaupata ule upako wa nguvu zaidi. Kama una 300,000 kuna upako wa nguvu zaidi. Lakini hawakuelezi unapakwa kwa ajili ya nini? Unapakwa kwa ajili ya nini? Natafuta tu upako wa kupona malaria. Malaria ambayo hata madaktari wanatibu. Upako wako na kusudi gani? Na upako hauuzwi. Mungu hakumwambia Samsoni kwamba wewe nataka nikupake mafuta, lete hela. Hata kabla Samsoni hajazaliwa, liko kusudi limesimama, nataka kutuma kijana ambaye anakwenda kufanya mambo makubwa kwa ajili ya kuwaokoa watu wangu. Maisha yake yalikuwa na kusudi. Ngedere wanazaliana, wanakula na kunywa. Nguruwe wanazaliana, wanakula na kunywa, lakini hawajui wapo kwa kusudi gani. Lakini wako watu ambao Biblia inasema kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28 kwamba kuna watu ambao wameitwa. Anasema Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema wale walioitwa kwa kusudi lake. Kuna watu Mungu amefanya kazi pamoja nao ili awapatie mema. Kwa nini? Kwa sababu kuna kusudi ndani ya maisha yao. Kama Mungu anawamiminia vipawa na karama zake, ni kwa sababu kuna kusudi ndani ya maisha yao. Bwana asifiwe. Watu wanaposhindwa kuliona kusudi la Mungu, Mungu hawezi kuajilia akawatembelea, kwa sababu wakipewa hawa watakwenda kufanya vitu ambavyo sio Mungu alivyowaitia. Hawalijui kusudi la Mungu aliye hai. Lakini jioni hii ya leo uko uwezo wa upako wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya wale walioitwa kwa kusudi la Mungu aliye hai. Yawezekana watu wengine hawatambui, na si kazi yao watambue, kwa sababu sio waliokuita.
Yawezekana wengine wanaweza takacheka. Najua hakuna adui nambari moja wa mtu kama mke wake au mume wake. Yule ndiye ambaye anakumwagia maji ya baridi. Ukisema oh, mimi Mungu anataka kunitumia hivi na hivi, anasema ya, namjua huyu mwanamke alivyo na jeuri, eti na yeye ananena kwa lugha. Mama mmoja akasema, nilikuwa namwangalia mume wangu leo kwa hasira, anajifanya pale kujinenesha kwa lugha, nikasema ongo mtupu. Nikasema sasa mwenzako kama Mungu amemtembelea, amtembelee wapi? Wewe unalifahamu lile libaba lilivyo likatili. Alijua libaba likatili, lakini Mungu anamjua mtumishi wake aliyemchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili aweze kumtumia. Bwana asifiwe. Wewe unaweza ukamwekea mipaka ukasema hawezi kutumiwa na Mungu, maana unamjua sana, kuanzia ukucha wa mguu wake mpaka unywele wa utosi wa kichwa chake unamjua, lakini ndani yake humjui Mungu ana kusudi gani na maisha yake. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa na makusudi na maisha ya Samson kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu anamwambia kwamba huyo mtoto atakuwa mnadhiri wa Mungu na roho ya Mungu itakuwa juu yake. Akaambiwa na nywele zisikatwe. Mungu alikuwa na makusudi maisha ya mtoto huyu ambaye ulimwengu ulikuwa haujui wala watu hawana habari. Alikuwa kama mtoto wa kawaida kama watoto wengine, aliishi kama watoto wengine, alijikojolea kama watoto wengine, alijiharishia kama watoto wengine, alikunywa uji kama watoto wengine, lakini kuna kitu ambacho hakuwa kama watoto wengine, kwa sababu ndani yake lilikuweko kusudi la Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kumbuka nikiwa kijana tulikuwa tunasumbuliwa kama mnavyosumbuliwa ninyi pia. Nani anakuwa mke wako? Wasichana warembo walikuwa chungu mzima, na mimi nilikuwa kijana mrembo, usiniangalie hivi. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni mrembo, walikuwa wananililia wasichana, nilikuwa mrembo. Mpaka binti mmoja mzungu Mjerumani nilipomkataa akasema, we kaka, umenikataa kwa sababu ni mfupi? Nikasema hapana, sio kwa sababu ya ufupi, ila kwa sababu sioni kama sehemu gani katika maisha yangu. Nenda zako kaolewe na wazungu wenzio. Hakuwa na kusudi. Dada mwingine tena alikuwa baba yake ni mheshimiwa mkuu kabisa kwenye shirika la Mkonge, ndio mweka hazina, si mhasibu mkuu. Hayo binti akasema, kaka, yani ukinioa kwanza babangu ameshanijengea na nyumba si kule ufukweni, yani najua wewe ni utafanya kazi ya Mungu, wewe kafanya, mimi nitakuwa daktari. Nikamwambia dada, asante sana, lakini hauna sehemu katika mwito wa maisha yangu, endelea mbele. Nilikuwa naangalia nani ambaye ana sehemu ya kutimiza kusudi la Mungu kwa maisha yangu. Unapokuwa na kusudi la Mungu aliye hai, ndipo pale tunaposema tunataka uamsho, Bwana atutembelee. Anaona watu ambao mioyo yao ina kusudi lake na wamejua, anasema hawa ngoja niwamwagie mafuriko ya Roho wangu yabadilishe maisha yao ili wakalitimize kusudi langu. Kama maisha yako yana kusudi kama ya Samsoni, kuna kitu kikubwa anakwenda kufanya. Utakuwa na kiu na shauku ya kutamani kwamba Bwana, nataka nikutumikie wewe. Lakini watu wanatafuta Wavikwe uwezo kutoka juu, wakati hata hawana kusudi lolote, wanataka tu kuwa mangedere yanayokula na kunya, alafu wanasema Bwana nitembelee. Akutembelee kwa ajili ya nini jamani? Tuache kumjaribu Bwana. Anawatafuta wale wanaolijua kusudi lake, amewaweka kwa kusudi lake, wafanane na mwanaye, wajenge ufalme wa Mungu aliye hai. Hawa ndio Mungu anaowatafuta, wanalo kusudi lililo dhahiri. Hawajazaliwa, hata kama walizaliwa kwa kubakwa haijalishi, Mungu hajali hilo. Wazaliwe vyovyote vile, hata majogoo huwa yanakamata majike kwa nguvu, wanazaliwa, uumbaji wa Mungu unaendelea. Hicho ndicho kitu kikubwa. Mungu anajali uumbaji wake, lakini mimi nasema nimezaliwa kwa kusudi hili, lipo kusudi hili, nataka kumwishia Bwana kwa kusudi hili. Bwana asifiwe, haleluya. Yule kijana akakua kama watoto wengine, kaanza kucheza, kaanza kuchunga mbuzi kama watoto wengine, lakini walikuwa na shangaa, nadhani huyu jamaa mbona akati nywele huyu? Huyu kwa nini akati nywele huyu? Wanaona ajabu ajabu fulani, lakini ni mwenzetu tu kama sisi. Wanataniana naye, wanacheka naye, ni mwenzao, wanaenda kuiba machungwa, wanaenda kufanya nini, ni mwenzao kama watoto wengine. Bwana asifiwe, haleluya. Alipomaliza shule akachukuliwa kwenda jeshini, kapelekwa kule kambi ya jeshi ya Kunduchi. Wakati huo wanatakiwa vijana kwenda kujifunza urubani wa ndege za kivita, na mimi kwa sababu nilisoma sayansi, tukasombwa tukapelekwa kule tujiandae kwenda. Wakati huo mji unaishia, lakini ilikuwa nani hapa kidogo hapa Mwenge hapa mji ndo unaishia, kule kote mapori, huko mapori mazito, si wapi kwa Msasani, si wapi, ni mapori tu. Basi nikiwa pale nasema naenda. Nikasikia usiku mmoja sauti nasema, John. Nikasema mimi hapa Bwana, nataka ukanitumikie, nataka ukanitumikie. Kamwambia Bwana, mimi bado ni mtoto. Akasema nasema hivi, nataka ukanitumikie. Kwa kweli kilikuwa kibarua kigumu. Kesho yake nikamfuata kamanda wangu, nikamwambia kamanda, mimi Mungu amenitokea, ameniambia nikamtumikie. Kamanda aliniangalia kama mtu, akasema hivi, wewe mtoto una akili timamu? Mungu wewe unampata wapi? Hata maaskofu hatujawahi kusikia kwamba askofu amesikia Mungu. Wewe unampata wapi huyo Mungu? Akafoka, akafoka, akasema acha ujinga wako. Nikanyamaza kimya. Siku ya tatu nikamfuata tena, piga saluti, kamanda, jambo mkuu. Akasema jambo. Umeleta wazimu wako tena? Nikasema Mungu ameniambia nikamtumikia. Akasema toka hapo, toka hapo. Mara ya tatu akatoka kaenda kumuona mkuu. Alikuwa kwa afisa mmoja, kapteni wa kabila langu. Akasema afande, akasema kuna kijana mmoja ameehuka, labda wewe ukiongea naye kwa Kinyakyusa atakuelewa, maana ameehuka. Akamweleza, akasema mwite. Nikaenda. Nilipofika pale akasema, nikamwamkia, akakuta anabadilisha lugha, tukaanza kuongea. Akasema eti unasemaje? Nikamwambia afande, mimi naomba tu kibali, Mungu amenitokea, ameniambia nikamtumikie. Akasikiliza yule afande, akainamisha kichwa, akatikisa. Ajabu, hakuwa mkatili kama yule wa chini.
Akasema, nakupa kibali, ondoka, nenda kamtumikie Mungu. Bwana asifiwe. Na hapo ujue sio kama siku hizi mnavyoitwa kwamba baba askofu, mna baba askofu hapa wafadhili, eti ukafunguliwe tawi sijui wapi, alafu anakulipia kodi ya nyumba, anakulipia na hela ya ukumbi, anakulipia na posho ya kila mwezi. Yani mna bahati sana. Sisi kulikuwa hakuna posho. Niliondoka tu na kibegi changu na suruali moja yenye viraka na mashati mawili mabovu mabovu, naenda kwenye kutimiza kusudi la Mungu aliye hai. Haleluya! Sijawahi kujuta wala kutamani kurudi nyuma, mwendo ni mbele, maana nimeitwa kwa kusudi la Mungu aliye hai. Oh, haleluya, haleluya! Wewe umeitwa kwa kusudi la Mungu aliye hai, na amekuandalia vipawa na karama ili umtumikie na kufanya kazi ya mfalme mkuu. Oh, haleluya, haleluya! Unajua, nilipotoka pale nasikia naenda, nikashangaa sijui naenda wapi. Akasema nenda Umasaini. Nikasema sijawahi kufika kwa watu hao. Akasema utafika, nenda. Bwana asifiwe. Nafika mji wa Arusha, sijui sasa naendaje. Oh, mama mmoja akanikaribisha kwake. Basi niko kwenye hali ya matetemeko yasiyoeleweka, lakini nikashangaa, namuona yule mama, tumetoka pale kanisani, nikasikia huyu mama ni mgonjwa na ni mjane, amefiwa na mumewe, ana watoto watano. Nataka umwombee afunguliwe mateso alionayo. Tena nyumbani kwake ana mtoto ni kichaa, utakwenda kumwombea. Nikamwambia mama, Bwana anasema hivi na hivi. Akaanza kulia, akasema ni kweli. Akanichukua nyumbani kwake, nikaanzia na fellowship mle mle na kuanza kutangaza habari njema, na mama yakaanza kutendeka kwa sababu nimepewa vitendea kazi na yule aliyeniita kwa kusudi lake la milele. Oh, haleluya, haleluya! Unajua ya kwamba yuko Mungu ambaye hajali una umri gani wala una sura gani, anapotaka kumimina mafuta yake matakatifu anawaangalia na kuwatazama wale walioitwa kwa kusudi lake, awatendee mema, waendelee kufanana naye. Haleluya! Unajua kusudi linapoanza kutimizwa, kuna kitu kilimtokea huyu kijana. Mstari wa 25 anasema kwamba Roho ya Mungu ikaanza kumtaharakisha. Roho Mtakatifu ni mchokozi. Akaanza kumchokonoa chokonoa, kumfinya finya. Wewe acha kuchezea manati, hii sio kazi uliyoitiwa. Roho akaanza kumchokonoa, kumtaharakisha. Unapotaharakishwa huwa watu wanatukatisha tamaa, hasa wachungaji. Jamani, mjihadhari sana ninyi, mtakwenda kuulizwa na Bwana, kwa sababu watu wanapotaharakishwa, walio wa kwanza kuwavunja moyo ni wachungaji. Sisi wachungaji tunaanza, wewe unaleta kirohoroho chako hapa, kinaitwa kirohoroho. Kumbe Roho Mtakatifu anamtaharakisha mtu. Wanataka anapoanza aanze akiwa anaongea vizuri, Bwana, vipawa vya Mungu. Unaanza kutembea kama mtoto anavyoanza kutembea. Wengine utakuta anaanza kutabiri, anaanguka na chini na kujikojolea. Watu wanasema wewe hawezi kuwa Roho Mtakatifu huyo. Roho gani ambaye anafanya hivyo? Wewe unampangia Roho Mtakatifu afanyeje? Roho Mtakatifu ni mstaarabu kwamba Bwana tubariki. Hakuna ustaarabu kwa Roho Mtakatifu. Mafuriko ya Roho yanapokuja hayajali uheshimiwa, anakutaharakisha, anaanza kukutumia kwa namna isiyokuwa ya kawaida.
Ukileta ustaarabu umekula hasara. Mama mmoja alinikaribisha kwake, akasema, mtumishi wa Bwana, naomba nahitaji. Akasema njoo nyumbani. Alikuwa ni mama wa daraja na viwango vya juu, anameremeta kwa kweli, ni tajiri na nini. Akasema, mimi mtumishi wa Bwana nimeokoka, huu ni mwaka wa 4. Kuna shida moja nilionayo. Nikamuuliza, shida gani mama? Akasema, sijawahi kupokea Roho Mtakatifu, sijawahi kunena kwa lugha, nimeita wahubiri, nimehudhuria masemina, Roho hataki. Ina maana mimi nina dhambi sana. Basi akaongea pale, akawa amekusanya watu wa nyumbani mwake. Nikaanza nikahubiri, nikasema nao, nikaanza kuombea. Sasa wale vijana wake wafanyakazi wale wa usigeri, sijui wachunga mifugo na nini, wao walipokea roho pale pale, wakaanza kunena kwa lugha. Araba shanda kwa kulia, mheshimiwa yuko pale tu, naomba kama napambana na mwamba wa jiwe. Mwisho nikashindwa, nikasema hapa bwana, haya maji marefu nimeshindwa. Nikaacha, nikaondoka zangu. Kesho yake alipokutana na yule dada aliyenisindikiza akasema, unajua saa ile mtumishi wa Mungu ananiombea. Nikamwambia Roho Mtakatifu, nyamaza. Maana niliona huyu roho ameangusha, kaangusha kijana yule mmoja. Nikasema huyu roho ataniangusha na mimi. Sasa mimi kweli mama mwenye nyumba, tena mama wa daraja, nionekane na garagara mbele ya watoto. Kwa hiyo nikamwambia, nikawa nasema kimoyomoyo, Roho Mtakatifu subiri, Roho Mtakatifu subiri, Roho Mtakatifu subiri, saa hizi subiri. Akasema ehe. Akasema mlipoondoka nikaenda nikalala kwenye kitanda changu chali. Nikasema sasa Roho njoo hapa, nimelala hapa. Akasema lakini Roho nimekaa pale masaa wala haji na hata kuja. Utasubiri, umekula hasara, utachoka. Anawatafuta walio tayari kuweka mapokeo pembeni na kumwambia Bwana njoo unavyotaka. Oh, haleluya, haleluya. Mwambie njoo unavyotaka, usitake kumpangia pangia utaratibu. Sisi hapa Roho Mtakatifu anahitaji utaratibu. Ni kweli utaratibu ni mzuri, lakini mara nyingine utaratibu unaweza kukukosesha vitu. Mara nyingi nimemwona Bwana akinitumia bila utaratibu. Siku moja nilikuwa naenda Tanga, niko ndani ya basi. Nimeenda nimefika kwa nimekaa na binti mmoja upande huu, amekaa dirishani. Nilipomaliza tu mji wa Korogwe tunaenda hapa, nikasikia kunena kwa lugha, sio kawaida yangu. Nikaanza tu pale pale. Sikujali kama wanasemaje. Halafu nikaanza kutafsiri. Wewe msichana, wewe binti, mbona unakimbia kwa mumeo? Umetoroka kwa mumeo. Bwana anakuambia rudi kwa mumeo. Akapiga ukelele yule binti. Basi nikashtuka. Nikamwambia vipi? Ni mimi, ni mimi, ni mimi. Umejuaje kwamba ni mimi? Wewe mtu umejuaje? Umejuaje kwamba ni mimi? Nikasema ni wewe. Bwana anakuita leo, tubu hapa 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 ndani ya basi, unatubu leo, Yesu anakuokoa leo. Akasema niko tayari, akatubu, akampokea Yesu. Tulipofika mjini Tanga akasema, mtumishi wa Mungu, kwa heri, narudi kwa mume wangu, narudi kwa mume wangu. Akarudi kwa mume wake. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anawatafuta wale walio tayari kumtii. Anapowaambia neno wanasema, Bwana, mimi niko hapa, najua kuna kusudi. Wameitwa kwa kusudi, wanapewa vitendea kazi, karama za Roho Mtakatifu za kila namna, hata zingine ambazo hata hesabu zake hatuzijui. Mimi sitawaambia ziko ngapi, maana sijawahi kuona idadi yake nikafika nikasema zinatosha. Ziko nyingi, sio hizo 9 mnazoambiwa, ziko nyingi. Roho Mtakatifu ni tajiri, maana mahitaji ya kanisa lake ni mengi, lakini Bwana anawatafuta wale wanaolitafuta kusudi lake na wanataka kutumiwa na Mungu aliye hai. Lazima atawatembelea, atabadilisha maisha yao, atawainua kwa hatua nyingine ambayo hawajawahi kuiona. Samsoni akabadilika, ametaharakishwa na Roho Mtakatifu. Roho amemchokonoa, amemwambia wewe, acha kuzubaazubaa, changamka sasa. Nichangamke nifanyeje? Wewe hukuitwa kuchezea manati, umeitwa kwa ajili ya kuwakomboa watu. Wewe sio mtu wa kawaida. Samson, oh, Bwana akasema, akamtilia nia, akachumbia binti ya Wafilisti. Wazazi wake wakamwambia, bwana, dini yetu ya Kiyahudi hairuhusu, wewe unachukuaje watu wa mataifa? Lakini Biblia inasema hawakujua kwamba lile limetoka kwa Mungu. Mara nyingine Mungu anatumia njia ambazo sio za kawaida ili akutumie. Anaweza kuanza na wewe njia ambayo ya kawaida. Bwana asifiwe. Lakini watu wanatafuta njia za kawaida. Bwana, lile likijana kumbe lina nguvu zisizokuwa za kawaida, linararua simba kama vipaka, linatengeneza mambo ambayo sio ya kawaida, linapigana badala ya mikuki linatumia matayo ya punda, kwa sababu lina uwezo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Alikuwa kijana aliyekuwa tayari kutumiwa na Mungu aliye hai. Na jioni hii ya leo, mwambie Ibilisi, mimi sio mtu wa kawaida, ni mtu mwenye kusudi la Mungu na anahitaji Bwana anitumie kwa namna ambayo sio ya kawaida. Kanisa limelala, tumepoteza kusudi, tunawekeza nguvu zetu kwenye mambo ambayo hayahusiani na kusudi la Mungu aliye hai, na ndiyo maana Roho Mtakatifu anashindwa kututembelea. Ndiyo maana hatuoni uwezo wake ndani ya maisha yetu. Lakini unapobadilika na kuanza kuwa na kiu, Bwana, nataka kulijua kusudi lako, maisha yangu yana maana gani? Najua sio kula na kunywa, maana hata ngedere nao wanakula na kunywa. Najua sio kuzaa watoto, maana hata mbuzi wanazaa. Lazima maisha yangu yana kusudi fulani. Mungu akiiona hiyo kiu yako, ataanza Roho Mtakatifu kukutaharakisha, anaanza kukuchokonoa, anakuambia amka kijana, amka baba, acha kulala. Oh, acha kulala. Wengine wanasema mimi nimekuwa mzee, siwezi kutumiwa na Bwana, nimezeeka sana. Lakini Biblia inasema wazee wataota ndoto. We kalale tu mzee, acha kuhangaika, kalale kalale chali, ndoto za roho zitakuja. Utawaambia vijana, leo nilimwona Bwana anashuka kanisani na kulitembelea kanisa, kwa sababu Roho Mtakatifu ameona moyo wako unaotaka kulitimiza kusudi la Mungu aliye hai. Leo ni jioni ya tofauti. Yesu anataka moyo wako. Oh, haleluya, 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 haleluya. Yesu amekusudia mambo makubwa kwa wale walioitwa kwa kusudi lake.
Na mambo yasiyokuwa ya kawaida, anakwenda kutenda mambo ambayo hujawahi kuyaona, wala mimi siwezi kukupa, wala binadamu yeyote hawezi kukupa, lakini yule aliyekuita amekuandalia mambo mazuri ambayo siyo ya kawaida. Anaanzia hapa wala haanzii kule. Anataka moyo wako jioni hii ya leo. Mwambie Bwana, nataka kulifanya kusudi lako maishani mwangu. Nimechoka kuishi maisha yasiyoeleweka, nimechoka kuishi maisha ambayo sijui ninatoka wapi, ninakwenda wapi. Bwana, naomba